Ongeeni ule ukweli. Wenzetu hata akifanya hivi na mgongo inakubali. Eti kweli Tabora United mtu alime asali aje apige voli ikubali, ule unawaka.
Shida nini sasa? Shida ni nini sasa?
Ndo Mungu aliwaambia sasa leo hii hata kwa meno utafunga. Ndio maana tunasema magoli hayo tuliofungwa ni magoli ya EPL. Unaweza ukakuta EPL. Lakini ndo mwisho, mwanzo na mwisho. Hapa utaona mtu akifanya vitu vile.
Mmeshachagua site, sehemu za kukaa. Kwa mfano pale Mkapa mna upande wenu mnakaa huku, Simba huku. Hapa mmeshaona zone baada ya ukaguzi.
Hapa mnyonge ndo. Sisi tukishafika hapa si ndio tunakuwa wenyeji? Sisi hata tukishafika hapa tunakuwa wenyeji.
Kwa hiyo mnakaa mtakapojisikia.
Sisi tunakaa popote. Si uwanja wetu wa serikali, serikali ni nani?
Lakini kama Simba analalamika, mashabiki wa Simba kama hivi, kwa nini hawajapenda tena?
Tunawaondoa, nishakwambia hivi, labda wakae wakija, labda wewe umwambie Ahmed Ally na wengine kwamba hapa tutawaondoa. Wataondokaje? Tutaona kwenye mechi 3 au 4 zinazokuja.
Waende wapi sasa? Mwaka jana alienda kucheza Morogoro kule
Wataenda kwa Meja. Wataenda kwa Meja, wataenda kule.
Isamuhyo kwa JKT.
Na kule
Unacheza na nyani wanaruka kwa juu.
kuna taarifa za kufungwa kwa CCTV kamera umesikia?
Wapi?
Ndani ya uwanja wa Simba.
Haina shida. Kwani CCTV kamera zina shida gani? Ni kutojua mpira. Mmeongelea si kuhusu mabomba, si ya sindano, mmeongelea si CCTV kamera, ni kutojua mpira. Nilianza na mabomba. Dunia nzima kwamba sekta ya afya ipo kwenye mpira. Unaelewa? Ukisikia neno dressing room, nyinyi mlikuwa mjui kuna dressing room, kuna changing room. Umeelewa? Hivi kuna vitu viwili tofauti. Changing room mambo ya nguo tu, unataka kubadilisha, umetoka kuoga, mfano nini hivi. Dressing room maana yake kuna huduma mpaka ya kiafya. Wewe ujienda hospitali chumba kimeandikwa dressing room, watu wanachomwa sindano kule. Watu wanafungwa bandage. Mchezaji katoka uwanjani kaumia, sawa, labda ana bleed, kachomwa sindano, damu imekata. Kazi ya sindano ni kuchukua dawa na kuiingiza kwenye mishipa ya mwili wa binadamu, kwa sababu mishipa ndiyo inayosafirisha damu. Damu ndio inapeleka dawa sehemu husika. Umeelewa? Kwa hiyo nyinyi mkiona dawa ndio unatakiwa ushangae, hey, dawa hii sio bomba la sindano, ni kutojua mpira. Kwa bahati mbaya sasa ambao hawajui mpira sasa hivi ndio wana followers wengi. Kwa hiyo akisema tu hiki watu wanao wanaenda kama kuku. Dunia nzima klabu za mpira zina madaktari. Kwa hiyo daktari abebe vidonge tu vya Panado, si ndio? Tukubaliane kwa sababu Michael Jackson alivyokufa, alivyofariki, tulionyeshwa kwamba alikuwa na dawa. Kwa watu wakaanza kudauti zile dawa. Ukiona dawa ndo unapaswa ujiulize, huu ni mpira wa miguu, mbona unaona dawa ya nguvu ya kiume? Hapo ndo ungeweza kushangaa, sio bomba la sindano. Kuja kwa CCTV camera, zipo kwa ajili ya security purpose. Sawa, zipo kwa ajili ya kulinda usalama, kwa sababu mnaweza mkakaa mle, mtu katoa bastola akafanya nini, kesho na kesho kutwa unapata picha za kufanyaje, za kupata ushahidi. Hazipo zile kwa ajili ya kuvujisha technique au tactics za mwalimu wakati yupo kwenye mapumziko au wakati mechi haijaanza au baada ya kuisha. Umeelewa? Ukiona mtu anafanya hivyo, kwanza ni mtoto. Ni mtoto. Yaani uwezo ukaona leo Madrid unaona video zake. Yaani wewe leo mimi nilikuwa naambia tu, jana nimetoka zangu labda kwenda kufanya scrub, si ndio? Kwenye saluni fulani. Nimeingizwa chumba cha private, nimefanyiwa scrub, mwenezi nimeondoka. Kesho na kaa zangu mtaani nakuta video mwenezi afanyiwa scrub kwenye saluni sio ya Kimakonde. Hey! Bila ridhaa yangu, maana ile ni kesi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni utoto. Tusiuingize utoto kwenye mpira wa miguu. Na kama kuna watoto tuwaondoe wakafanye shughuli nyingine, kwa sababu pale hakuna kitu kibaya. Vitu vyote ni vya afya ya mwanadamu. Hakuna kitu cha pale labda cha mtu mwingine ambaye sio mwanadamu, cha kitu kingine vya mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo hakuna kitu kibaya, ila kuvujisha. Mimi nitegemea mpaka sasa hivi wenye video zile waliorekodi waliofanya nini, walitakiwa sasa hizi wasiwepo kwenye mpira, sababu wameunajisi mpira wa miguu. Kwa sababu pale unaonesha nini? Kuna siku Azam atakuja kucheza na Al Hilal mfano, mechi ya nusu finali. Al Hilal wakaweza ka complain kwamba huu uwanja tunaweza tukawa mwalimu yuko kwenye half time, au akaweza kujua siri zetu, kwa sababu kuna hii kamera inapeleka mpaka taarifa na sauti. Kwa hiyo mnajitia doa, yani meneja wa uwanja wa Azam kama angekuwa kweli anaelewa maana halisi ya privacy, iko kitu kilipaswa kikemewe na hao watu walitakiwa wachukuliwe hatua.
Kwa hiyo zilikuwa zinapeleka mpaka sauti kumbe.
Nimetolea mfano kwa kamera nyingi ambazo ni high.